Hila hapa nataka nikusaidie sana, hasa wewe ambaye una kompyuta yenye uwezo mdogo sana. Kwa mfano labda kompyuta yako haina graphic card, aidha kompyuta yako ina RAM ndogo sana. Mimi nataka leo ni fix tatizo hili hapa, nikusaidie wewe ambaye una vyombo vyako ni vidogo, kwa mfano kama jinsi nilivyokuambia hapo. Unafanyaje sasa kama una kompyuta yenye uwezo mdogo haina graphic card? Unafanyaje kumix kazi yako zikakaa sawa? Upo mimi Daizo Jasper katika channel yangu ya Jifunze Mix. Kwanza naomba nikushukuru kwa wewe mgeni ambaye umenifikia kwa mara ya kwanza, lakini pia nikukumbushe kusubscribe kama hujasubscribe, lakini pia usisahau kugusa alama ya kengele kuwa unapata taarifa kila nitakapokuwa na upload. Unafanyaje kumix au kufanya project yako kuitengeneza ika sound vizuri ikiwa na kompyuta ndogo yenye RAM ndogo kuanzia 1 2 RAM, lakini pia haina graphic card labda kwa mbili. Unafanyaje kumix? Ungana nami mwanzo wa kipindi mpaka mwisho wa kipindi tuone. Vocal na sound hivyo. Nitafanyaje sasa? Kwa mfano mimi hapa nikiweka plug nyingi kompyuta inapata shida, okay? Nitakuja kwenye group hili hapa ambapo mimi niliadi, ambapo mimi vocal yangu hapa niliiweka hapo. Okay, leo nitafundisha tu kwa kutumia solo, lakini poa.
Watu wengi
Okay, ngoja kwanza naomba ni okay, sawa.
humu duniani,
Utafanyaje sasa kumix kama kompyuta yako bado inazingua ni ndogo sana? Kitu cha kwanza njoo chukue tu compressor hapa kilo safi. Chukua compressor yako hapa kama kawaida. Matumizi ya compressor bila shaka nishafundisha.
watu wengi humu duniani
Sorry, nimechukua mono. Sorry, naomba nichukue nani? Compressor stereo hii hapa. Okay.
wanajiona kuwa wamefika duniani nyumbani kwao, wanajiona kuwa wamefika duniani nyumbani kwao. Watu wengi humu duniani, watu wengi humu duniani wanajiona kuwa wamefika duniani nyumbani kwao, wanajiona kuwa wamefika duniani nyumbani kwao. Watu wengi humu duniani, watu wengi humu duniani wanajiona kuwa
Okay, baada ya kuwa kwamba baada ya kuweka compressor hapo, kitu kingine ambacho kitafuata hapa, tunataka tutumie plug tuone jinsi gani tunaweza kumix kwa kama kompyuta inazingua. Cha kwanza kitu ambacho inatakiwa ukifahamu, sikiliza vocal yako na usikilize nini ambacho inahitaji. Kuna watu wengi wanakuwa wakiweka plug tu, zingine hazifanyi kazi, zingine zinaenda plug zinaenda kuharibu vocal. Unajua ukiwa unaweka plug nyingi sana, zingine zinaharibu tu, zinaharibu sauti halisi kabisa ya mwanadamu. Yaani zinapoteza uhai fulani, yani uhalisia fulani wa sauti unaanza kutoweka kabisa, okay?
wamefika
Weka plug za muhimu. Kwa mfano mimi hapo nimeweka nani compressor. Tutasikiliza.
duniani nyumbani kwao, wanajiona kuwa wamefika
Wamefika, wamejiona kuwa wamefika. Ina maana pale kuna lazima tuweke nini? Tuweke DS ili kutoa zile wamefika, okay?
duniani nyumbani kwao. Watu wengi humu duniani,
Sikiliza ikifika kwenye kufika itageti hapa,
watu wengi humu duniani wanajiona kuwa wamefika duniani nyumbani kwao,
japokuwa haitemi sana, okay? Sasa nikaitoa tu DS kwa sababu kwangu hapo inaimba haitoi sana zile S. Okay?
wanajiona kuwa wamefika duniani nyumbani
Unakuja tu natumia EQ hii hapa, equalizer kwenye Cubase.
kwao.
Unaipunguzia kompyuta yako plug nyingi kwa sababu si unajua ni kompyuta ndogo, tumia plug chache. Tunaona hii.
Watu wengi humu duniani, watu wengi humu duniani wanajiona kuwa wamefika
Baada ya pale sasa utakuja utumie kitu ambacho kinapatikana kwenye, kuna plug hapa inapatikana kwenye bando lake.
Kama huna basi ni cheki. Plug inaongeza uwezo mkubwa sana wa vocal na mic. Sikiliza.
Duniani nyumbani kwao, wanajiona kuwa wamefika duniani nyumbani kwao. Watu wengi humu duniani,
Unaona, baada ya kuweka hivyo vocal yetu inakuwa soft sana, inakuwa vizuri. Tutaangalia kitu kingine cha mwisho ambacho tutakiweka hapa au kinaweza kuwa cha mwisho, okay? Njoo tumie nani? Njoo tutumie hii hapa. Tutatumia plug ya kwenye Wave Bundle. Hii hapa itatusaidia. Okay. Hii hapa plug inaweza kuwa ni ya mwisho kabisa katika kuweka plug, okay? Hii hapa plug hapa ina bass, C ratio, C ratio. Unaona hapa kuna unaweza kutengeneza EQ kwako ikakaa sawa, lakini hapa kuna compressor tena, kuna reverb, kuna delay, kuna pitch. Sasa kwa nini uweke reverb? Kwa nini uweke delay wakati hapa delay ipo? Kwa nini? Kwa hiyo tumia plug hizi hapa chache tu kutengeneza muziki wako kama kompyuta yako ni ndogo inakusumbua kuganda ganda. Ona hapo.
watu wengi humu duniani wanajiona kuwa wamefika duniani,
Usipopenda reverb nyingi utapunguza tu. Lakini pia ukipenda reverb nyingi unaongeza tu huku.
wanajiona kuwa wamefika nyumbani kwao. Watu wengi humu duniani wanajiona
Ukitaka delay unawasha tu huku.
kuwa wamefika duniani nyumbani kwao, wanajiona kuwa wamefika duniani
Ni wewe tu, unaona. Huku kuna pitch.
nyumbani kwao. Watu wengi humu duniani, watu wengi humu duniani wanajiona kuwa wamefika
Okay, ni wewe tu sasa, unaona. Kwa hiyo hivi hizi hapa ndio plug ambazo zitakusaidia wewe ambaye unahangaika na kompyuta yako ndogo. Hizi hapa zitakupa uwezo mkubwa sana, unaona.
duniani nyumbani kwani nyumbani.
Tukiplay na beat hapa kitu kina sound namna hii hapa.
Watu humu duniani,
Unaona, tukisikiliza sasa kuanzia hapa kuja huku.
watu wengi humu duniani, watu wengi humu duniani wanajiona kuwa wamefika duniani nyumbani kwao, wanajiona kuwa wamefika duniani nyumbani kwao. Hawajui kwamba dunia haina umilele.
Okay, tumia plug chache tu kama kompyuta yako inakusumbua, na hii hapa ni njia ambayo mimi niliandaa special kwa ajili yako hiyo ambayo unahangaika na kompyuta ndogo, sometime inagandaganda sana. Usilazimishe sana kuweka eti mpaka ujaze hizi hapa bati ndio ulizike. Hapana, tumia plug chache tu kupata kitu kizuri. Lakini pia kama kompyuta yako, yani project yako au vocal zako zina zile S, basi unaweza kuchukua tu hata hii hapo kaiweka namna hii hapo, kama umemaliza kabisa. Unaona, kwa mfano kama hii hapa ina delay, ina reverb, vitu vyote viko hapa. Kwa hiyo usihangaike sana kuweka plug nyingi kama kompyuta yako ni ndogo, okay? Mimi mpaka pale sina la ziada, naomba nikushukuru kwa muda ambao tumeutumia hapa. Tukutane katika kipindi.